Alhamdulillah bwana, upo live kunako YouTube channel yetu, tukasema tukutafute moja kati ya watu ambao wapo karibu na uongozi wa Simba ama klabu ya Simba juu ya matokeo ambayo yamepatikana jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya mtani wako. Kwa ujumla matokeo umeyapokeaje wewe binafsi? Bila shaka washabiki wa klabu ya Simba wangetamani kusikia kutoka kwako.
Matokeo tumepokea vizuri kwa sababu Waswahili wanasema ukikubali kushinda basi sio mshindani. Sisi tunakubali tumeshindwa na tumekubali, tumekiri, kwa maana kwamba tumefungwa na kipigo ambacho sio cha kawaida. Lakini pia mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla Simba, nina imani kwamba wamehuzunishwa na matokeo ambayo Simba ambao si jana tumeyapata, lakini wafahamu ya kwamba huu ndo mpira, tafsiri ya mpira lazima kuwe na matokeo ya aina hiyo, kunakofungwa, kushinda na kutoa sare. Kwa hiyo tumekubali tumefungwa.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana mtaani, washabiki na wanachama wa klabu ya Simba wanajaribu kuonesha vile ambavyo wameguswa na matokeo yale. Pengine wangetamani wafahamu viongozi na wenyewe wanaumia kama ambavyo mashabiki wanaumia.
Naweza nikasema kwamba miongoni mwa watu ambao wanaumia katika matokeo ambayo Simba jana sisi tuliyapata, basi nina imani kwamba sisi tunaweza kama ni moja ya watu ambao walioumia baada ya kupata matokeo hayo, kwa sababu tunafanya shughuli nyingi sana za klabu. Klabu kuna watu wanatakiwa wakae kambi, kambi lazima iongozwe, kuna gharama, posho. Kwa hiyo lazima tuwe na maumivu, kwa sababu tumegharamikia timu kila siku inayoendayo kwa Mungu. Kwa hiyo kwa matokeo ya jana kiukweli tumeumia, lakini hii haipunguzi kasi na mwendelezo wa kwenda kuchukua ubingwa msimu huu wa 2025. Tumekubali tumefungwa, lakini isiwe sababu ya sisi kukosa ubingwa msimu huu wa 2023 2024.
Kufungwa kwa magoli 5-1 ni kipigo kikubwa kiasi kwamba huenda hii ikawa ni historia ikarekodiwa ama ni historia ambayo haitoweza kufutika kirahisi. Binafsi, kwa maandalizi ambayo mmekuwa mmeyafanya, jinsi ambavyo mmeuelekea mchezo ule na jinsi ambavyo hali ya hewa tuseme na mazingira kwa ujumla, mlitarajia matokeo yale kipigo cha magoli 5?
Nikukumbushe tu historia ni kweli imeandikwa kwa kufungwa goli 5, lakini pia hata sisi ukumbuke historia hiyo hiyo unaizungumza wewe, hata sisi tulishawahi kumfunga goli 6 mpaka goli 5 kwa bila. Tena yeye alifunga goli 5 kwa 1, sisi tumemfunga goli 5 kwa bila, goli 6 kwa bila, kwa maana kwamba tuna historia kubwa kweli kweli sisi Simba ya kumfunga yeye goli nyingi kuliko yeye. Mimi na imani tu niseme kitu kimoja, ni one mistake one goal, kwa makosa ambayo baadhi ya wachezaji wetu walioweza kuyafanya katika pitch imepelekea sisi leo kupata matokeo ambayo tulikuwa hatukustahiki kuweza kupata matokeo hayo. Lakini hii pia inaleta fundisho kwa mwalimu kocha Robertinho, kwa maana kwamba ajue madhaifu ya club na ajue nini ambacho anachotakiwa kukifanya, ikiwa bado mapema sana. Kwetu sisi ni raundi ya 7, wengine ni raundi ya 8 mpaka raundi ya 9, kwa maana kwamba michezo ambayo tuliyocheza ni michache sana, hata nusu ya msimu bado hatujaweza kumaliza. Kwa hiyo kufungwa kwetu sisi hii inaleta taswira kwa maana kwamba kocha aangalie eneo gani anatakiwa afanye maboresho. Kwa wale ambao anaohitaji kuwaamini, basi aendelee kuwaamini, na kule mazoezini akienda, basi atafanye kazi inayokuwa bora zaidi kwenye viwanja vya mazoezi.
Ukijaribu kuwasikiliza washabiki wa klabu ya Simba, kila mmoja anazungumza vile ambavyo yeye anaona ni sahihi, kipi ambacho kimesababishwa kufungwa au kupatikana kwa matokeo yale. Wapo ambao wanasema kwamba chanzo ni goalkeeper Aishi Salum Manula. Tunafahamu ya kwamba ni goalkeeper ambaye kwa muda mrefu hakuwepo kwenye mchezo, lakini kwa jana ameweza kuanza kwenye mchezo wa jana. Wengine wakasema tatizo lilikuwa kwa kocha Robertinho juu ya sabu ambazo alizoweza kuzifanya. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kuna mambo ambayo huenda ya kishirikina yalitokea. Binafsi nilitamani ufahamu kwamba wewe kama ni miongoni watu ambao wapo kwenye uongozi wa Simba, kauli gani ambayo mmeijadili ambayo mnaweza kusema kwamba ndiyo chanzo kilichopelekea kupoteza kwa mchezo wa jana?
Kufungwa ni kufungwa tu, hatuwezi tukasababisha kitu chochote kile. Kocha yeye ndiye ambaye aliamua golini akae nani. Kwa hiyo kama ameamua golini akae Aishi Salum Manula, basi sisi Hatuwezi tukalipinga hilo, na nikwambie tu kitu kimoja ambacho watu wengi sana wanakuwa hawakifahamu. Ndani ya uongozi wa Simba tuko imara, hakuna kiongozi yoyote mwenye mtafaruku na kiongozi yoyote yule. Tuko vizuri, tuko imara na tunaendelea kushirikiana kwa namna moja ama nyingine. Kufungwa tumefungwa wote, hajafungwa mtu mmoja. Na kama unavyoisikia kauli mbiu yetu, Simba nguvu moja, kwa maana kwamba tukifungwa tumefungwa wote, tukishinda tumeshinda wote, na nguvu ya mtu mmoja basi ni nguvu ya yetu sote. Kwa hiyo kama kufungwa tumefungwa wote, hakuna mtu yeyote aliye ambaye tunaweza tukasema tunambebesha huu mzigo ama yeye ndiye sababu. Hapana, hakuna yoyote ambaye aliyepata makosa. Ni mistake tu za kwenye mpira zimeweza kujitokeza na sisi kuadhibiwa magoli 5. Kiukweli tumeumia na hatutaweza kusahau kwa kipindi hiki cha karibuni.
Kuna taarifa ambazo zinasema kuna kikao kizito kilifanyika juu ya kocha Robertinho aweze kuelezea kipi ambacho kimepelekea mpaka kuweza kupata kipigo kama kile. Hebu tuweke wazi, ina ukweli wowote?
Kikao siku zote huwa tunafanya baada ya game, tunakuwa tunaweka kikao kwa maana kwamba kujadili yale ambayo yaliyojitokeza, na kikao tumekaa, lakini yale ambayo yaliyozungumzwa hiyo itabaki kuendelea siri yetu ndani ya club, kwa maana kwamba naendelea kushinikiza umoja ndani ya Simba na tunaendelea kuwa wamoja na hatutaki kuweka migogoro ya hapa na pale. Kocha bado tunamwamini, kocha bado ana mkataba na Simba, kocha bado ana historia kubwa sana katika soka la Tanzania. Tangu aingie Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara hajawahi kufungwa hata mchezo mmoja, kwa maana kwamba huu ndio mchezo wake wa kwanza tangu alipoingia katika ligi kuu ya Tanzania bara, takriban ya michezo miwili. Mchezo mwingine tumefungwa kwenye klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca, na huo ni mchezo wa pili tangu Robertinho aichukue klabu ya Simba. Kwa tafsiri hiyo, kocha Robertinho yuko vizuri na ataendelea kutumikia klabu ya Simba na bado ana mkataba na klabu ya Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wale ambao waliokuwa wamekatishwa tamaa, basi mimi ni wasihi tu waendelee kuiamini klabu yao, wamuendelee kumpa sapoti kocha Robertinho na waendelee kuishabikia klabu yao ya Simba. Hakika ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika na tunastahiki kuwa hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri.
Mchezo wenu wa kwanza jana mmepoteza kwa kuruhusu magoli 5, lakini nyinyi mmeshinda 1. Tuzungumze nini kuelekea kwenye mbio za ubingwa? Matumaini bado yapo?
Matumaini bado yapo mapema sana, kwa sababu bado tukiwa tuna alama 18, mwenzetu yeye ana alama 21, utofauti wa magoli mengi sana, na ametuzidi pointi 3, na sio kama ametuzidi pointi 3, sisi tuna mchezo mmoja mkononi dhidi ya Mashujaa, kwa maana kwamba nguvu yetu kubwa tutajielekeza huko kwa Mashujaa, na nguvu yetu nyingine hatutaweza kuruhusu matokeo mengine yawe mabaya kwa upande wetu sisi. Na hakika tunajua mpira siku zote matokeo ya kikatili, lakini katika hili na imani kuna kitu tumejifunza baada ya matokeo ya jana.
Baada ya kumalizika kwa mchezo alionekana Aishi Salum Manula kama mchozi ulikuwa unakaribia kumtoka hivi. Vipi hali yake kwa sasa, ama mlizungumza naye nini kuelekea mara baada ya mchezo kumalizika? Maana huenda alijiona kama yeye ndiye chanzo cha kupoteza magoli yote yale.
Kulia kwa mchezaji ni sawasawa kama anaililia nembo ya klabu yake ya Simba, na unapoizungumzia Simba unaweza ukamzungumzia Aishi Salum Manula. Ana historia kubwa sana katika klabu hiyo ya Simba, takriban ya msimu wa 6, msimu wa 7 huu anaendelea kuitumikia klabu ya Simba, kwa maana kwamba ye pia anaingia kwenye orodha ya ulejendari kuwepo katika klabu hiyo ya Simba, na kulia inamaanisha kwamba imemuuma na matokeo ambayo tuliweza kuyapata jana. Hakika hakuna mtu ambaye amefurahishwa, na si huyo tu ambaye ameweza kuumia, hata kapteni wetu namba 2 nahodha ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala naye pia alionekana chozi likimtoka, lakini tu hata viongozi wetu wa Simba wenye ngazi ya juu waliweza kuguswa.